Mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kwa kushirikiana na jeshi la polisi wilaya Ilala imefanikiwa kumkamata mtu mmoja mkazi wa Kipawa anayedaiwa kujihusisha na utengenezaji wa dawa bandia za binadamu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mara baada ya msako mkali uliofanyika nyumbani kwa mtuhumiwa huyo, mkaguzi wa dawa kutoka TMDA kanda ya Mashariki Jafari Mtoro amesema katika msako huo mtuhumiwa huyo amekutwa na vitu mbalimbali ikiwemo unga unaosadikiwa kutumika kutengeneza dawa bandia.
Tulibahatika kubaini mambo mbalimbali ikiwemo kupatikana kwa aina mbalimbali ya lebo za dawa zikiwa tayari zimeshaandikwa, yani printed labels, ambazo jumla yake zilikuwa ni 537. Mfano wa hizo dawa ni quinine sulfate, erythromycin na aina mbalimbali za dawa ambazo jumla ni 537. Lakini pia tulikuta viroba vitatu vya unga. Kiroba kimoja kina unga wa njano, lakini viroba viwili vina unga mweupe unaodhaniwa kuwa ni malighafi za kutengeneza dawa. Lakini pia nyumbani kwake tumekuta jumla ya makopo 12 matupu ambayo ndiyo yanatumika kuzalisha na kufungasha hizo dawa.
Nimeshuhudia upekuzi na vitu vilivyokamatwa kama mlivyoviona. Kwa nashukuru sana. Tunaomba wananchi tuendelee kushirikiana na uongozi mzima wa kampuni ya madawa TMDA. Tunashukuru, hatuna jinsi kwa sababu huu ni uharibifu wa mwili wa binadamu.
Hata hivyo, mtuhumiwa huyo anashikiliwa katika kituo cha polisi Stakishari kwa ajili ya mahojiano zaidi kabla ya kufikishwa mahakamani.